Widows oye! Single mothers oye! Wanafunzi oye! Asante sana kwa heshima ya ndugu yangu DCC wa Changamwe, kwa heshima ya viongozi wenzangu walioko hapa, walimu na wanafunzi. Mimi leo nimefanya warsha hii kwa sababu ya mtoto wa kike. Siku nyingi traditions na cultures zetu zimemwacha mtoto wa kike akikaa nyumbani, akifika umri wa kubalehe ilikuwa anapelekwa kuolewa. Na mimi nimeangalia vizuri nikasema mtoto wa kike most of the time anatoka darasani kwa kukosa hifadhi kuwa na sanitary towel, kwa sababu ikifika siku yake anaona aibu kuingia darasani na hana hifadhi. Na kama mama wa kaunti nikasema na mimi niliyapitia haya haya, na ndio mliona ndani ya bunge Mama Zamzam nikapiga ua, nilibeba sanitary towels, nikamwambia Speaker, we must be heard as 47 women county rep, na lazima tupate sanitary towels zije kwa watoto wetu shuleni. Na tulisikika vilio vyetu, na leo mnaona tunawasha these sanitary towels. Tumechukua just a few tuweze kushowcase, but we are distributing to all Mombasa primary schools. Kila shule ya Mombasa itapata sanitary towels, courtesy of the Office of the Women Representative. Nami nataka niwashukuru sana the directors of education. We've been doing this closely na tumekaa pamoja, tukashirikiana, tukapanga mikakati pamoja, and today we are here making sure that a girl child is back to school na anakaa darasani, and we make sure that her performance is equal to that of boy child. Mimi nawashukuru sana tena sana, na mimi nataka kusema huu ni mwanzo, maanake kila mwaka so long as Mama Zamzam is in the office, watoto wa Mombasa lazima watapata sanitary towels. Jamani, kuna jengine ambalo mnataka kwa Mama Zamzam? Bungeni si mmeona tunapiga ua? Juzi tulisema hapo finance bill, tukasema no to finance bill. Muliona? We were very few in the bunge, but Mwenyezi Mungu alitubariki tukapata wale watoto wetu wanaitwa Gen Z. Na wale walitupa enough backup. Na mimi nataka niseme hivi, yote tisa, tumeona president ametoa ile finance bill na sisi bungeni juzi tumedelete kila kitu. Tukaona rais ametoa wale ma CS akawafuta kazi, amebadilisha. Tukaona rais ametoa IG yule ambaye alikuwa anatuma polisi wakiua watu kule kwenye barabara kule wakifanya maandamano. Na sisi tumemwambia rais, sisi tumekupa mwanya, na juzi nimesikia akisema kuwa wale ambao walipigwa ama waliuawa watapewa fidia kutoka kwa serikali, na wale ambao wako ndani ya majela, rais amesema atawatoa wote kwenye majela waachiliwe huru. Kwa hiyo mimi naomba wananchi, hii Kenya ni yetu sisi sote. Tunajua mambo ni magumu sana, lakini hatuwezi kuchoma Kenya tukiangalia. Kweli urongo? Leo tungeacha wanajeshi wachukue Kenya, ingekuwa hakuna mmoja ambaye yuko katika shule hii siku ya leo. Ingekuwa pengine kila mmoja anakimbilia maisha yake, na pengine tungekuwa tunaokota maiti kila sehemu. Na ndio maana mimi leo nataka nimpongeze rais na nimpongeze kinara wangu wa ODM Baba Raila Amolo Odinga. Baba alipokonywa kura zake, kweli urongo? Na baba alikuwa na uchungu sana ndani ya roho yake, na hata alipoitwa kwa mazungumzo, baba akawa mgumu sana, akasema nyinyi mlinipokonya ushindi wangu. Lakini akakaa akaangalia, akaona Kenya inateketea, akasema hapana, kuna ile NADCO report ambayo sisi tukikaa baada ya maandamano ikawa tumekuja kuleta ule uwiano, tuweze kuona NADCO ile komiti, na tuliweza kueleza mambo mengi sana. Wakenya walikuja pamoja, wale ambao wana matatizo yao kutoka kila kaunti walikuja wakijieleza polepole. Na Siku ya kwanza Raila akikutana na rais wa Ruto waliweza kusaini ile bill ya IEBC. Kwa sababu gani alisaini bill ya IEBC? Kwa sababu hata sisi tungesema Ruto must go, Ruto akienda na hakuna IEBC, Kenya ingeenda kuwa katika anarchy. Tumeenda mahali pabaya sana, na ndio maana leo mimi nachukua fursa hii kuweza kumshukuru President wa taifa hili kuweza kuchukua ndugu yetu tunayempenda Ali Hassan Joho kuwa kama waziri wa madini na blue economy. Na mimi nataka niseme hivi, Wakenya pengine wanafikiria tofauti. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Leo hawa ndugu zetu wasingetutafuta sisi, Kenya leo ingekuwa bado inawaka moto. Na mimi nataka nimwombee baba, unakwenda African Union na kuombea Mungu kwa sababu licha ya kuwa ulikosa Kenya, lakini sasa Mungu amekubariki na African Union, wewe ndio president wa Afrika nzima. Raila oye! Raila oye! Wajua mtu anaweza kuona anakudharau dharau, lakini hajui Mwenyezi Mungu amekuwekea kitu gani, si ni kweli? Sasa sisi tuna watu wetu wanne ambao wameingia katika uwaziri. Tuna ndugu yetu Oparanya, tuna ndugu yetu hapa Hassan Joho, tuko na ule Opiyo Wandayi na tuko na yule Mbadi. Sasa pale watu wanne wameingia katika serikali. Hawa wameingia kupiga msasa, kutengeza mahali ilikuwa inaharibika. Na tumeona watu wengi sana wakiwa wanazungumza mambo yao, lakini mimi nataka kuwauliza, Gen Z ilitulia haikutulia? Ilitulia haikutulia? Kenya si imepoa? That tells you that where there is leadership, you can never meet Raila Amolo Odinga. Lazima awe pale ndio Kenya isonge mbele. Na mimi nataka kusema hivi, kuna huyu mbunge wa Gachagua hapa Nyali. Jana naona anaongea upuzi. And this I want Mombasa